Si lazima ifanane siku zote, si lazima iwe. Unajua wako watu ambao hata katika ibada ya kawaida wanazoea kukariri kwamba tutakapomaliza tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kama msipofanya hivyo, wasema ibada haijakaa sawa, haijakaa sawa. Hatujaimba wimbo wa mwisho, lazima tuimbe mwisho, alafu tena, alafu tena, alafu hivi, alafu hivi. Yaani wamekariri, wako watu wanaokariri. Hata wahudumu wanapoingia katika kanisa, wanapohudumu, wako watu wamekariri kwamba lazima huyu hapa atakaa hapa, atakaa hapa, atakaa hapa. Akikaa kwingine shida. Ibada inapaswa iwe ni fellowship na Mungu, ushirika na Mungu. Heshima ndiyo, kicho ndiyo, lakini ubunifu. Ubunifu, muda usiwe mrefu sana. Muda usiwe mrefu sana ili watu waelewe, wawe wamesoma mafungu mengi, umesoma mafungu mengi ili uhamishe Biblia kutoka kwako kuwapelekea Biblia mafungu mengi. La, ibada ya asubuhi na jioni walikwenda madhabahuni asubuhi na jioni. Bwana wa neema, Bwana wa amani atupatie ibada zenye afya, zenye heshima, zenye kumtambua, zenye kicho, zenye ubunifu. Mahali fulani kwenye chuo kimoja nikaona walikuwa ni masekretari wanaongoza ibada. Wao nao walifanya kwa ubunifu, nao nadhani kalizidi vile kidogo. Siku hiyo tunaingia chapo pale mahali pa kuabudia, tukashangaa ya kwamba mbele pamewekwa kuwa nyuma, nyuma pamekuwa mbele. Kwa hiyo watu wanakaa wanaangalia upande ule kule. Yaani kingine unashangaa kwamba wanaangalia kwingine. Kaubunifu kao na kama kalizidi kidogo hivi, kalizidi wakati fulani kuna kanakozidi, lakini tuwe wabunifu, muda usiwe mrefu sana, muda uwe wa kuvutia. Turejee madhabahuni asubuhi na jioni. Ndivyo walivyofanya katika zama zile. Tufanye maombi asubuhi na jioni. Bwana wa neema anayesikia atatusikia na kutujibu. Mambo ya Nyakati ya Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, wakiziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni. Yaani Mungu anakuwa kama anafanya mkataba wa kisheria. Unajua Mungu hastahili kufanya mkataba na sisi. Ni mkuu mno, ni mwenye kila kitu. Lakini kana kwamba anajishusha na kuongea kana kwamba anafanya mkataba wa kisheria na mwanadamu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, wakiacha njia zao mbaya, wakinitafuta uso katika maandiko, anasema basi sina namna, kama watafanya haya na mimi nitafanya haya. Yaani anakuja katika level moja na binadamu, kama mpangishaji na mpangaji. Kama mwanadamu atafanya hivi, anasema basi nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi, nitaiponya nchi yake. Jioni ya leo tunahitaji kwenda katika maombi. Tunahitaji kwenda katika maombi. Tunahitaji kwenda katika maombi. Pengine ni vema tukaimba namba 156. 156. Tuimbe namba 156 na tutakwenda kuomba. 156.
Uniongoze Yehova. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nilinde kwa mkono. Unitunze, unilinde, unionyeshe njia.
Njia utabibu, fungua kwa moyo wangu, ninywe na kuponyesha. Uninyweshe, unilishe, hata nimetosheka. Hata nimetosheka. Wakati wa kuvuka ule mto Yordani, hofu yangu fariji, nione uso wako. Nyimbo tamu, nyimbo shangwe, nitaimba daima. Nitaimba daima.
Mara nyingi tunakuja tukiwa na mahitaji na malalamiko na matamanio yetu kwa Mungu. Leo tuje kwake kumshukuru Mungu. Ziko nyakati nyingi tunakuja kwake tukiwa na matamanio yetu, wakati mwingine tunalalamika. Unajua kuna wakati hata hatuombi tunalalamika. Yaani unalalamika na unalalamika. Na Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana, hata malalamiko anasikia. Hata malalamiko, hakuna malalamiko asiyoyasikia. Si unakumbuka yule mtu aliyeulizwa ya kwamba unataka kuwa mzima na jibu lake likawa hakuna mtu. Hakuna mtu. Yaani ni kama vile unaniuliza swali gani na unaona kabisa hapa nimeshakwama hapa. Yaani Mungu ni wa pekee sana. Lakini unamkumbuka yule mwingine ambaye alifika mahali akamwambia Mungu, kwani mimi ndiye niliyetungisha mimba mama zao hawa mpaka wananisumbua namna hii? Yaani amechoka, analalama, analalama, analalama. Mungu ni mwema sana, hata malalamiko anayasikia. Lakini hoja yangu leo, twende kwake tumshukuru. Twende kwake tumsifu. Twende kwake tukiwa hatuna tukiwa na mioyo mieupe tumshukuru. Tafuta jambo fulani la kumshukuru Mungu. Tafuta jambo fulani katika maisha yako la kumshukuru Mungu. La kumshukuru Mungu. Wako watu ambao hawajui kushukuru. Chochote anachofanya yeye ni kulalama tu, ni kulalamika tu, ni kulalamika tu. Hapa duniani mimi nimewahi kukutana na watu wawili, Manase, watu wawili ambao waliwahi kuniambia mimi nina pesa. Wengine wote ni kulalama tu. Yaani kila yani ni kulalama tu. Yani hapa yani ni kulalama. Watu wawili niliwahi kukutana nao wakasema, mmoja alikuwa ni mama akasema mimi nina hela ya kutosha na kubaki. Sasa sijui kutosha ni shilingi ngapi, lakini anazo. Leo twende kwa Mungu tumshukuru Mungu. Tutaendelea kuleta mahitaji yetu kwake, lakini leo tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tumsifu Mungu, maana anastahili sifa, anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili utukufu. Kama kuna kashida ambako unako, nako katoweke katika jina la Yesu. Katoweke. Kaondoke kimya kimya, kafungashe virago, kaondoke. Wala hatutaki kuongea nako. Wakati mwingine watu wanahangaika kuongea na vishida. Hivi wewe una mapepo, mapepo, wewe mapepo, unaitwa nani? Ah, mimi na mapepo wapi na wapi ili tuanze kuulizana. Unaitwa nani? Wewe mapepo, umetoka wapi? Ah, kwani sinajua? Mimi najua mapepo yametoka wapi, wala sihitaji. Mwenye mapepo yaondoke kimya kimya yaende. Mwenye kashida kafungashe virago kaondoke.
Tutakwenda katika magoti leo, na leo tutaomba kimya kimya, tutaomba mmoja mmoja, tutaomba tukimwambia Mwenyezi Mungu atufanyie jambo. La, tukiwa tumeketi hapo, omba, mwambie Mwenyezi Mungu haja ya moyo wako. Sema naye, sema naye, sema naye maneno machache, mwambie hitaji lako, mwambie, mshukuru kwa yale makubwa anayokufanyia. Boksi hili tutalitumia kesho. Leo ngoja tusilitumie. Kama umeandika notes zako zihifadhi mpaka kesho. Kesho tutaleta barua zetu kwa Bwana, tutampatia Bwana nyaraka zetu na mambo yetu, naye yuko tayari kuyabeba. Ziko nyakati ambazo tunapaswa tumshukuru Mungu, na leo katika Ijumaa ya leo jioni hii tumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotufanyia. Yule mtu alikuwa analalamika anasema, sina kiatu kizuri. Lakini mwingine pembeni akamwambia, afadhali wewe huna kiatu, mimi sina mguu. Wewe huna kiatu, mimi sina mguu. Tumshukuru Mungu. Lakini huyu naye anayesema sina mguu, hana mguu lakini ana akili. Haleluya. Haleluya. Hana mguu lakini ana akili. Ana akili hata utambuzi ya kwamba mimi napaswa kumshukuru Mungu. Na nafahamu jamaa fulani walipata ajali, wakiwa wamepata ajali na ndipo tu wanaibuka kutoka katika chini ya uvungu wa gari lile limepinduka, yule mmoja akasema Bwana Yesu asifiwe, na huyo mwingine akamwambia anasifiwe kwa lipi? Unaona gari yangu hii sasa imeharibika namna hii, afu unasema Bwana asifiwe, unamaanisha nini? Akamwambia Bwana asifiwe maana tuko hai. Ndiyo tumepata ajali lakini tuko hai. Leo mshukuru Mungu kwa jambo fulani katika maisha yako. Unaweza kuwa unapambana na school fees ya watoto wako, lakini angalia, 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 yuko mwenye fedha hana mtoto wa kupeleka shule. Unaweza kuwa unapambana. Mama mmoja mahali fulani aliamua kutoa sadaka ya kambi ya kwake na ya mtoto ambaye hajazaliwa. Siku zimeenda, akasema nitatoa yangu na ya mtoto, ingawa sina mtoto, nitatoa sadaka kwa ajili ya mtoto na chakula nitatoa kwa ajili ya mtoto, ingawa hana mtoto. Yani hana mtoto lakini anatoa sadaka ya kwake, anatoa sadaka ya mtoto ambaye hajazaliwa. Tafuta kitu fulani cha kumshukuru Mungu katika siku ya leo. Tuombe tukiwa tumeketi kwa dakika chache. Mwambie Mungu haja ya moyo wako. Hahitaji shairi refu, anahitaji moyo uliojitoa kwake. Baba yetu mtakatifu, ni sisi watoto wako tumejikumbusha leo ya kwamba twapaswa kurejea madhabahuni asubuhi na jioni. Na jioni hii tumekuja kwako tukiwa na shukrani nyingi. Kwanza tunakushukuru kwa sababu ya maisha.
Tunakushukuru kwa sababu umekubali tuwe ndani ya kanisa lako katika siku ya leo. Tunakushukuru kwa mengi mema ambayo umetufanyia katika maisha yetu. Mengine twayatambua, mengine hatuyatambui. Tunakushukuru kwa uumbaji, tunakushukuru kwa ukombozi. Tunakushukuru kwa heshima na stahili yako ambayo inatuita tena ya kwamba unataka ukae katikati yetu, ufanye ushirika na sisi. Wewe ni Mungu wa ajabu unayetaka kufanya fellowship na mwanadamu. Tunakushukuru sana na tunakupenda Mungu wetu. Jioni ya leo twajikabidhi katika mikono yako kwa sababu ni salama. Kila mmoja wetu aliyekuja na shukurani zake msikie, lakini yuko aliyekuja na hitaji fulani na kilio fulani na maombolezo fulani katika nafsi yake, pengine kwa ajili ya familia yake, ana kilio fulani. Leo tunaomba kila kilio kikome. Tucheke wakati uliopita kwamba ziko nyakati tulikuwa na vilio, lakini vilio vimekoma. Kubali kubariki watoto wako jioni ya leo, lakini baada ya kila mbaraka tukamilishe kwa ajili ya marejeo yako katika jina la Yesu. Amen. Amen.